Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeendelea kusimamia mifumo ya kisheria ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na utekelezaji wa taarifa ile iliyotolewa kwa Mheshimiwa Rais ya Tume ya Haki Jinai katika utendaji wake. Katika hatua hiyo, mashauri mbalimbali kati ya mwezi Julai mpaka Septemba yalikuwa tayari yamefanyiwa maamuzi yakiwa yamefikishwa kwenye mahakama mbalimbali za mahakimu wakazi waliopo katika jiji la Dar es Salaam. Na miongoni mwa mashauri yaliyotolewa maamuzi ni pamoja na kesi 16 ambazo zilikuwa zinahusisha matukio ya kikatili dhidi ya watoto wa kike, ikiwa ni pamoja na kubaka pamoja na kulawitiwa. Katika hatua hiyo ya mifumo ya kimahakama ikishirikiana na wadau wa tume hii, ikishirikiana na wadau wa tume hii ambayo ilishirikisha watu wa haki jinai, baadhi ya watuhumiwa wamepatikana na hatia, na miongoni mwa waliopatikana na hatia kwenye miezi niliyoitaja ni pamoja na mtuhumiwa aliyofahamika kwa jina la Boniphace Paul maarufu kama Devi mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa Mbezi kwa Msuguri, ambaye yeye alifikishwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni akikabiliwa na shauri la kosa la kubaka na kulawiti mwanafunzi wa kike wa kidato cha kwanza aliyekuwa na umri wa miaka 13. Mtuhumiwa huu baada ya shauri lake kusikilizwa tarehe 15 mwezi wa 8, kama sehemu ya miezi niliyoitaja, alipatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Lakini mtuhumiwa mwingine katika utekelezaji wa mifumo hii ya haki jinai aliyefikishwa kwenye mahakama za jijini Dar es Salaam ni pamoja na George Godfrey mwenye umri wa miaka 21 ambaye alikamatwa huko Chanika akifanya baadaye matukio mengine yakiwa maeneo ya Coco Beach, lakini alifikishwa mbele ya hakimu mkazi wa Kinondoni akiwa anatuhumiwa na makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha kwa kutumia mapanga. Baada ya shauri lake kusikilizwa tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2024, naye alipatikana na hatia ya kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Hao ni baadhi ya watuhumiwa 16 ambao walijihusisha na matendo ya kikatili na maamuzi yao yakawa yamefanyika kupitia mahakama zetu za kisheria za jijini Dar es Salaam, miongoni mwao wakiwa wamepatikana hatia ya kifungo cha maisha, lakini wengine miaka 30 jela.